Sasa nianze kwa kusema kwamba Tume ya Vyuo Vikuu inapenda kutaarifu umma, taasisi za elimu ya juu na wadau wa elimu ya juu ndani na nje ya Tanzania kuwa udahili katika awamu zote tatu za ngazi ya shahada ya kwanza katika taasisi ya elimu ya juu nchini Tanzania kwa mwaka wa masomo 2023/2024 umekamilika rasmi. Sasa majina ya wale ambao wamedahiliwa katika awamu ya tatu ambayo ndio imekamilika yanatangazwa na vyuo husika. Nitoe wito kwa waombaji waliodahiliwa katika chuo zaidi ya kimoja. Hawa watatumiwa ujumbe mfupi wa siri ambapo sasa watatakiwa kujithibitisha katika program na chuo kimojawapo ambacho muombaji anakipenda zaidi. Na muda ule wa kujithibitisha umepangwa kuanzia leo tarehe 13 hadi tarehe 24 Oktoba. Sasa kwa wale ambao hawatapata ule ujumbe mfupi, anaweza kuingia kwenye ile akaunti yake katika chuo chochote alichopata udahili, sehemu ambayo inaonekana pale, akaomba atumiwe ujumbe mfupi ambao anaweza kutumiwa sasa kupitia email yake, au anaweza kutumia namba ya simu ambayo atakuwa ameiweka. Wale waombaji ambao wamepata chuo zaidi ya kimoja, yani multiple, katika awamu ya tatu, majina yao yanapatikana pia katika tovuti ya Tume ya Vyuo Vikuu Tanzania TCU. Sasa la pili, kama nilivyosema, ni kuongeza muda. Kwa hiyo tumefungua dirisha la 4 na hili ni dirisha la mwisho, na hili linaanzia leo tarehe 13 mpaka tarehe 17 Oktoba. Kwa hiyo tutakuwa na muda wa siku 5. Baada ya hapo itakuwa ni wakati wa vyuo sasa kuweza kutumia yale mabaraza yao na seneti zao kuchakata, kwani muda wetu unakaribia sana kuanza kufungua vyuo vya elimu ya juu. Sasa tume inasisitiza kuwa waombaji ambao hawakuweza kutuma maombi yao ya udahili au hawakufanikiwa kudahiliwa katika awamu zilizopita kutokana na sababu mbalimbali, watumie fursa hii vizuri ili waweze kutuma kwa usahihi maombi katika vyuo wanavyovipenda. Maombi yanatumwa moja kwa moja chuoni, kwa hiyo waombaji waingie kwenye tovuti za vyuo husika waweze kufungua akaunti zao na kuweza kutuma. Tume inaelekeza taasisi zote za elimu ya juu zinazofanya udahili wa shahada ya kwanza kuendelea kutangaza program ambazo zina nafasi. Kwa hiyo ieleweke kuwa program zitakazofunguliwa ni zile program ambazo zina nafasi, na programu ambazo hazitaonekana zitakuwa ni zile programu ambazo zimejaa. Kwa hiyo tume pia imetoa utaratibu wa udahili katika awamu hii ya 4, na kama nilivyosema dirisha linafunguliwa kuanzia leo tarehe 13 mpaka tarehe 17. Niseme pia kwamba tuna program zingine ambazo zitakuwa zimeongezeka katika dirisha hili la 4, hususan program tatu ambazo hizi zinatoka katika Chuo Kikuu cha Mwalimu Julius K. Nyerere cha Kilimo na Teknolojia. Hiki ni chuo kikuu ambacho sasa nacho kimeruhusiwa kuchukua wanafunzi na kuanza kutoa mafunzo. Wito kwa waombaji wa udahili. Waombaji wa udahili wa shahada ya kwanza wanakumbushwa kuwa masuala yote yanayohusu udahili au kujithibitisha katika chuo kimoja yawasilishwe moja kwa moja kwenye vyuo husika. Niendelee kutoa tahadhari kwamba TCU inawaasa wananchi kuepuka kutapeliwa. Ifahamike kuwa tunazo agency mahususi ambazo zimesajiliwa, zinapatikana katika tovuti ya Tume ya Vyuo Vikuu kwa wale wanaotaka kwenda kusoma vyuo vikuu vya nje. Kwa hiyo kwa vyuo vikuu vya ndani maombi yanatumwa moja kwa moja kwa vyuo husika. Hakuna makampuni kwa ajili ya vyuo vikuu au vyuo vya elimu ya juu vilivyoko ndani.
Vyuo Vikuu kwa maendeleo ya taifa.